Haleluya. Mimi naitwa Nabii Linus Tesha, mpenzi mtazamaji, popote ambapo unanitazama, nichukue fursa hii kukukaribisha kabisa kabisa katika ibada ya Jumapili hii. Ibada hii itakuwa ni ibada ya kipekee sana kwa sababu itakuwa ni ibada ya kupasua chungu cha kichawi sehemu ya tatu. Itakuwa tunapasua chungu cha kichawi kwa kupitia kuvunja madhabahu za giza ambazo zinatutesa. Kuna madhabahu ambazo labda zipo kwenye familia zetu upande wa baba ama upande wa mama. Kimsingi madhabahu ni vile vitu ambavyo vinatusumbua kwa muda mrefu. Labda inawezekana ni umaskini ama ni magonjwa ama ni roho yoyote ambayo tayari inasumbua familia nzima. Kuna watu wengine ambao labda ndoa zinakuwa na shida, mimba kuharibika, na matatizo yote sugu ambayo yanakusibu mpenzi mtazamaji. Jumapili hii ni Jumapili ya kipekee kabisa. Kumbuka ibada itakuwa ni hapa hapa MRD Prophetic Ministry. Kanisa liko Dodoma mjini nyuma ya bunge, tunatazamana kabisa na machinjio ya VETA. Kumbuka ibada itaanza saa 2 asubuhi. Wahi mapema kiti chako kabisa, ambapo utaweza kufika mapema, alafu uanze kusikiliza mafundisho, alafu hapo baadaye ya kitafuata maombezi. Yatafuata maombezi ambayo sio ya kawaida. Maombezi lakini pia neno la kinabii, ukombozi usiokuwa kawaida kwa ajili ya kuvunja nguvu za giza ambazo zipo juu ya madhabahu. Inawezekana kwamba shida yako inachukua muda mrefu kuondoka kwa sababu ya madhabahu.
Tatu, power, power, yes. Kazi, fungua mlango wa kazi, fungua mlango wa kazi, fungua mlango wa pesa, fungua mlango wa kujenga. Hawa watu watajenga.
Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, utakwenda kushuhudia ukombozi ambao sio wa kawaida, neno la kinabii ambalo litafungua maisha yako. Unajua lazima neno ambalo limebeba ufunuo. Ufunuo ndo ambao unaweza ukaleta zaidi majibu kwa sababu nitakuelekeza namna ambavyo madhabahu ya kwenu inavyoweza kusumbua na namna gani ya kuweza kupambana nayo. Inawezekana kwamba madhabahu ya kwenu ilisababisha baba yako akateseka na wewe ndo unayeteseka pia. Sasa mpenzi mtazamaji, usikubali ukakosa katika ibada hiyo. Lakini pia unaweza kuangalia kwamba katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza ile sura 13, Mfalme Yeroboamu alianza utawala wake kwa kufanya makosa. Alianza makosa. Tukirudi pale 12 tunaona kwamba alifanya makosa kwa sababu alianza kutengeneza ng'ombe wa dhahabu, alafu akasema hawa ng'ombe ndio ambao waliwatoa wana wa Israeli Misri na kuwaleta Kanaani. Sasa utaweza kuangalia kwamba kuna mtu mwingine ambaye labda ulianza kufanikiwa alafu ukaanza kwa makosa. Ulivyoanza kufanikiwa ulitenda makosa. Mfalme yule Yeroboamu alivyoanza tu kutawala akaanza kwa makosa. Akaanza kuweka madhabahu. Sura 13 anatoa na sadaka juu ya madhabahu ambazo ni za Baali. Jambo gani ambalo nataka nikwambie mpenzi mtazamaji? Njoo kwenye ibada ambayo itakwenda kuleta solution ya maisha yako, itakwenda kuleta utatuzi wa ile aina ya shida ambayo unaipitia. Mungu akubariki sana, tukutane sana katika ibada hiyo ambayo itakuwa imejawa na maajabu na miujiza pamoja na neno la kinabii. Kumbuka ni MRD Prophetic Ministry, na unaweza ukatuma ujumbe wako mfupi pia kwenye WhatsApp kupitia 07 67 13 6466. Lakini vile vile kwa namba ya kuja ibadani, kwa sababu usafiri ni bure kabisa, usafiri ni bure kabisa, usafiri ni bure. Namba usafiri saa hizi 0714 47 38 47. Hiyo namba itakusaidia wewe kuweza kupiga simu, alafu utapata usafiri kutokea pale unapotokea, alafu utafika kanisani. Ibada itaanza saa 2 asubuhi mpaka hapo baadaye kwenye majira saa 7 na saa 8 tutakuwa tunamalizia. Mungu akubariki sana, tukutane Jumapili ya kuangusha chungu cha kichawi sehemu ya tatu na kubomoa madhabahu. Shalom.